Tumeacha umaskini kabisa. Mbegu tumepewa, mbolea tumepewa. Yaani sisi ni kama firstborn wa Tanzania. Tumependelewa sana kwa kweli.
Eneo lingine ambalo serikali imepata mafanikio makubwa ni uimarishaji wa huduma za ugani. Hapa lengo ni kuwawezesha maafisa ugani kote nchini kwa kuwapatia vifaa vya kupimia udongo, yani soil scanners 143, vishikwambi 4446 na ununuzi wa pikipiki 6444 na magari 40 ili kuwafikia wakulima mashambani na kuwapatia elimu waweze kulima kwa tija.
Kwenye kila kata tuna maafisa ugani na saa zote wako tayari tu kuwatembelea wakulima kwa ajili ya kupata ushauri, na hawachoki, kila siku wanakuja.
Tunafanya kazi kwa uhuru, kwa mazingira mazuri, tunajisikia tuko vizuri sana.
Sambamba na kuimarishwa kwa huduma za ugani, serikali imeanzisha mpango wa ruzuku kwa pembejeo ili kupunguza gharama za uzalishaji kwa mkulima. Mpaka hivi sasa matumizi ya mbolea yameongezeka kutoka tani 363,599 mwaka 2021-22 hadi tani 840,714 mwaka 2023-24. Kampuni ya mbolea Tanzania TFC imefufuliwa na kupewa mtaji wa shilingi bilioni 116 na kuifanya kuwa moja ya makampuni 6 bora kati ya makampuni 30 ya usambazaji wa mbolea hapa nchini. Aidha, serikali inatumia wastani wa shilingi bilioni 300 kila mwaka kwa ruzuku ya mbolea, hatua inayolenga kupunguza gharama kwa wakulima na kuongeza tija. Vile vile, Tanzania imekamilisha upembuzi yakinifu wa kutumia makaa ya mawe kuzalisha mbolea ya urea, jambo linalotarajiwa kupunguza utegemezi wa uagizaji mbolea kutoka nje na kuimarisha uzalishaji wa ndani.
Mama anatusaidia sisi kama vijana, anatuletea mbolea ya ruzuku. Kwa mfano mimi nilikuwa nalima ekari 15, ila kwa sasa hivi nimeongeza kwa sababu ya hii mbolea ambayo imeletwa na serikali ya mama.
Kwa sasa hivi tunapata pembejeo kwa wakati. Kwa hiyo hii tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mama.
Baada ya jitihada zote hizi, serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa sana katika swala zima la uzalishaji wa mbegu bora. Lengo ni kuwa mmoja wa wazalishaji wakubwa wa mbegu barani Afrika. Hapa napo mafanikio yamekuwa ni makubwa, kwani uzalishaji wa mbegu bora umeongezeka kutoka tani 35,000 mwaka 2021 hadi wastani wa tani 74,000 mwaka 2024, huku lengo likiwa ni kufikia tani 120,000.
Tumeshuhudia Mheshimiwa Rais akihamasisha na kutangaza uwepo wa ruzuku ya mbegu. Katika msimu wa kilimo unaoendelea, wakulima wamepata mbegu katika mfumo wa ruzuku, ambapo kwa bei nafuu tofauti na misimu mingine iliyopita.
Kwa mafanikio haya tuliokuwa nayo, mkulima sasa anaenda kulisha dunia.
Serikali imeanzisha vituo vya zana za kilimo nchini, yani mechanization centers. Lengo ni kusambaza matrekta 10,000 pamoja na zana zingine za kilimo ili kuongeza tija katika uzalishaji. Moja ya mafanikio makubwa katika sekta ya kilimo ni uwekezaji katika utafiti wa kilimo. Serikali imehakikisha kuwa mbegu bora, mbolea sahihi na teknolojia za kisasa zinapatikana kwa wakulima wote nchini. Katika uzalishaji wa mazao ya bustani, maendeleo makubwa yameonekana. Mazao kama matunda, mboga mboga, maua na viungo yameongezeka kwa asilimia 14.31. Vile vile, mazao ya mafuta kama alizeti na mawese yameimarishwa kupitia mkakati kabambe wa kuongeza uzalishaji. Hatua hizi zimeongeza uwezo wa taifa kujitosheleza kwa mafuta ya kula, hivyo kupunguza utegemezi wa uagizaji kutoka nje na kuboresha uchumi wa ndani. Jitihada zote hizi zinazofanywa na Wizara ya Kilimo zinaenda sambamba na uwekezaji kwenye miundombinu ya uhifadhi wa chakula. Mojawapo ya jitihada ni ujenzi wa maghala 12 yenye uwezo wa kuhifadhi tani 22,500 katika miradi ya uhifadhi iliyoko chini ya NFRA. Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA mpaka sasa imetumia zaidi ya shilingi bilioni 420 kununua mahindi. Tangu kupata uhuru, Tanzania ina hifadhi kubwa zaidi ya mahindi na imekuwa mzalishaji wa pili kwa ukubwa wa zao la mahindi barani Afrika. Benki ya Taifa ya Ushirika imeanzishwa ikiwa na lengo la kuwawezesha wakulima kupata mikopo ya riba nafuu.
Na mpaka kufikia mwaka 2024 idadi ya vyama vya ushirika vilivyofufuliwa ni 1346, ikiwa ni sawa na asilimia 74 ya lengo.
Sisi wanaushirika tutakuwa tunapata mikopo ya riba nafuu, lakini pia kwa wakati.
Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa mchango mkubwa ambao wametupa. Ndoto zetu ambazo zilikuwa ni za muda mrefu, basi wamezikaribisha zikatimia ndani ya muda mfupi. Sasa tunaishi kwa amani.
Uzalishaji wa mazao ya chakula kama mahindi, mchele na maharage umeongezeka kutoka tani milioni 17.1 mwaka 2021-22 hadi tani milioni 22.8 mwaka 2023-24. Ni ukweli usiopingika, sasa kila kona ya nchi wakulima wana nyuso za furaha, kwani wanaona matunda ya jasho lao. Serikali imeimarisha mifumo ya masoko kama vile TMX, yani soko la bidhaa Tanzania, stakabadhi ghalani na minada. Hatua hizi zimeleta mabadiliko makubwa yakiwemo ongezeko katika uzalishaji wa mazao ya biashara kutoka tani 983,177 mwaka 2021-22 hadi kufikia tani milioni 1.2 mwaka 2023-24. Ongezeko hili kwa kiasi kikubwa limetokana na kwamba serikali imetoa ruzuku ya mbegu kwa wakulima pamoja na kutoa miche bure kwa mazao kama kahawa. Ongezeko hili pia limeenda sambamba na kuongezeka kwa bei ya mazao mbalimbali, hali ambayo imeleta mapinduzi chanya katika sekta ya kilimo. Kwa mfano, uzalishaji wa korosho nchini umeongezeka kutoka wastani wa tani 180,000 hadi kufikia tani 500,000 mwaka 2024-25. Bei ya korosho pia ilipanda kutoka shilingi 1750 kwa kilo mwaka 2020 hadi shilingi 4195 kwa kilo mwaka 2024. Uzalishaji wa kahawa nao uliongezeka kutoka wastani wa tani 50,000 hadi tani 85,000 mwaka 2024-25, huku bei ya kahawa ikipanda kutoka shilingi 1500 kwa kilo mwaka 2021-22 hadi shilingi 6500 kwa kilo ya kahawa aina ya Robusta na shilingi 8500 kwa kilo ya kahawa aina ya Arabica mwaka 2024-25. Kwa upande wa tumbaku, uzalishaji uliongezeka kutoka wastani wa tani 35,000 hadi kufikia tani 120,000 mwaka 2023-24. Uzalishaji wa alizeti nao uliongezeka kutoka tani 478,000 mwaka 2021 hadi tani milioni 1.1 mwaka 2023. Zao lingine lenye ongezeko kubwa zaidi la bei ni kakao, ambayo ilipanda kutoka shilingi 5,000 kwa kilo mwaka 2020 hadi shilingi 32,000 kwa kilo mwaka 2024. Ongezeko hili la uzalishaji wa mazao mbalimbali limetokana na juhudi za serikali katika kuongeza utoaji wa ruzuku. Kwa upande wa zao la korosho, serikali imetoa ruzuku ya shilingi bilioni 180. Aidha, imeanzisha kongani ya ubanguaji wa korosho eneo la Maranje na kutoa shilingi bilioni 10 kwa ajili ya mradi huo. Kwa tumbaku, ruzuku iliyotolewa ni shilingi bilioni 13. Kwa upande wa pamba, serikali imetoa ruzuku ya madawa yenye thamani ya shilingi bilioni 60.
Nimeuza korosho zangu kupitia kwa bei mzuri, nikaongeza shamba, nimenunua pikipiki ya kuendea shamba. Kwa kweli namshukuru sana mama.
Kwa sasa hivi wakulima wengi wanatamani kulima sana tumbaku, imekuwa na hali nzuri, bei nzuri.
Kokoa limekuwa zao kwa sasa hivi tunaita dhahabu ya kijani. Kwa sababu gani? Wakulima kwa bei ambayo imefikia sasa hivi ni nzuri kuliko mazao mengi sana.
Wanangu nimewasomesha na mpaka naendelea kuwasomesha na nimejenga, sijapanga, nipo kwangu na shamba langu lipo vizuri na bei na nimeridhika nayo.
Kuja kwa Samia ametuinua sisi wakulima.
Wakulima sasa hivi ni matajiri, tunashukuru sasa hivi hatuyumbi.
Nilicho nacho kinanitosha, naweza nikakidiriki ndani ya miezi 15 ijayo bila kuteleza kwa hali yoyote.
Sasa hizi mambo yanaenda safi.
Sasa hivi naishi kama Mtanzania.
Bado safari ya wakulima wa Tanzania inaendelea. Serikali chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inapanga kuongeza thamani ya mauzo ya nje ya nchi kutoka dola bilioni 3.54 ya sasa hadi dola bilioni 5 ifikapo mwaka 2030, huku asilimia 50 ya bidhaa za mauzo ya nje zikichakatwa ndani ya nchi.
Serikali pia inalenga kufikia ajira mpya milioni 8 kwa vijana na wanawake na kupunguza umaskini kwa asilimia 50 ifikapo mwaka 2030. Aidha, inalenga kuhakikisha upatikanaji wa asilimia 100 wa malighafi kwa viwanda vya ndani, kupunguza hasara za baada ya mavuno hadi kufikia asilimia 5 ifikapo mwaka 2030 na hatimaye kuzidi kuboresha tija na uzalishaji nchini. Ushindi huu ni wetu sote.
Tunashukuru kwa documentary hii. Tumeona mambo ambayo yamefanyika, mambo ya kutosha kabisa. Safari bado inaendelea, na ili kuyajadili haya nitawaomba watu wanne ambao ni wazoefu sana katika sekta hii ya kilimo, na nitamuita mmoja mmoja, alafu wakati wa kuuliza swali moja moja nitawatambulisha kidogo kwa undani. Namkaribisha kwenye meza hii Bwana Geoffrey Kirenga, mtendaji mkuu wa AGCOT, tumpigie makofi. Namkaribisha pia Bi Jacqueline Mkindi, mtendaji mkuu wa TAHA, karibu sana. Namkaribisha Profesa Bengis, mtendaji mkuu wa Bodi ya Sukari, karibu Profesa. Na pia nimkaribishe Vumilia Zikankuba ambaye pia amekuwa anashughulikia programu hii ya BBT ili waweze kutuongezea mjadala huu kidogo. Basi wageni wetu hawa ndio watatudadavulia kidogo hii documentary. Wameona kilichofanyika, lakini kwa vile tunasema tunataka tuende wapi katika miaka mingine 25 ijayo, watatuambia ni nini zaidi kifanyike ili tuweze kufika huko. Kirenga, karibu. Nimemfahamu Kirenga miaka mingi iliyopita tangu akiwa mkurugenzi Wizara ya Kilimo, na sasa hivi ni mtendaji mkuu wa AGCOT, Agriculture Growth Corridors of Tanzania, ambayo ni taasisi inayoongoza kilimo katika shoroba za Tanzania. Kabla ya hapo ilikuwa na ukanda mmoja wa kusini ukiitwa SAGCOT, lakini SAGCOT sasa ni sehemu kubwa ya AGCOT. Kwa hiyo wamepewa majukumu makubwa zaidi ya kuangalia shoroba zaidi ya moja. Bwana Kirenga, kwa uzoefu wako na uzeefu wako, umeona documentary imetuelezea kuanzia mbegu, ugani, matumizi ya pembejeo bora kama mbolea, umwagiliaji, tumeona pia masoko yanajengwa, tumeona benki zinaanzishwa, uhifadhi unaongezeka na tunaona bajeti imeongezeka zaidi na kadhalika, na ugani, trekta zitakuwepo na kadhalika. Unaonaje hayo na unaonaje tufanye nini zaidi tuweze kufikia kule ambako tunataka tufike mwaka 2050? Karibu sana.
Asante sana. Habari za jioni. Naomba nitambue uwepo wa Waziri Mkuu mstaafu, mtoto wa mkulima, Mheshimiwa Mizengo Pinda, Naibu Katibu Mkuu, ndugu yangu Dr. Nindi, lakini na mwenyekiti wa hili jukwaa pamoja na wale wadau wote ambao wametuwezesha kuwa hapa pamoja na nyie wote ambao mmeshiriki. Swali ambalo ameniuliza moderator hapa ni swali gumu kwa sababu kama mlivyojionea wenyewe, documentary yenyewe imefanya kazi kubwa ya kuyaweka yale yote karibu makuu ambayo yanafanyika katika sekta yetu hii ya kilimo, hususan kilimo mazao.
Na ina mchango mkubwa sana kwa ajili ya kilimo, mifugo na uvuvi, kwa sababu huku ndio ambako chakula kinakotoka. Nikiangalia kwa sehemu kubwa tumejikita kwenye uzalishaji na unaona tayari tunakaribia kufikia wastani wa kujitosheleza kwa 130%. Hii ni kazi ambayo imefanywa na wakulima wa nchi hii pamoja na wale wanaohudumia wakulima. Natamani kusema tuwapigie makofi kwa hiyo hatua. Lakini kama ilivyo kwenye nchi nyingi za Afrika, hususan nchi za ukanda wetu wa kusini mwa jangwa la Afrika la Sahara, sehemu kubwa ya mazao yetu bado tunayauza yakiwa katika hali ghafi. Tumesema kwamba tunatamani 50% ya mazao ambayo tunayauza kwenda nje, lakini vile vile yale ambayo yanauzwa na mkulima kwenda kwenye soko la ndani yawe yamechakatwa ifikapo mwaka 2030. Mimi natamani iwe kubwa zaidi. Na kusudi hili lifanyike kunahitajika vitu viwili vikubwa. Moja kabisa ni mindset change. Na hiyo mindset change itatokana na namna ambavyo tutafikisha elimu ya umuhimu wa kuongeza thamani kusudi pato la mkulima liongezeke kwa nguvu zaidi. Lakini vile vile kufungua mitaji ya uwekezaji, hususan fedha na maarifa ya namna ya kuchakata, zifike kwenye eneo la uzalishaji. Hilo ni jambo moja. Lakini kuna takwimu ambazo hazikuwekwa hapa. Bado swala la utapiamlo kwa watu wetu na swala la lishe bado liko katika hali ya utata. Kuna sehemu kubwa ya udumavu hususan kwa watoto wetu, lakini vile vile kuna tatizo la watu ambao tayari wana hali ya afya inayotokana na ulaji ambao unafanya miili yetu isiwe salama. Ndio maana kuna ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza kama moyo, kisukari, figo na mengine ambayo sasa hivi yanatuingizia hasara kubwa, sio tu kwa upotevu na kutotumika nguvu kazi vizuri, lakini vile vile gharama. Kwa hiyo elimu ya lishe inabidi tutengeneze mfumo ambao utahakikisha chakula tunachozalisha kwa nguvu kubwa, juhudi kubwa, uwekezaji mkubwa kinatumika vizuri kusudi kumtengeneza Mtanzania mwenye afya tangu akiwa mtoto, lakini mpaka afike katika namna ambayo itamwezesha kuishi maisha yatakayomfanya afaidi haya ambayo yanafanyika sasa hivi. Kwa hiyo mambo makubwa, tuongeze thamani, mitaji ya fedha, lakini muhimu zaidi tule chakula tunachokizalisha katika namna ambavyo itaimarisha afya ya mtoto wa Tanzania na Mtanzania mwenyewe.
Makofi kwake tafadhali. Tunakushukuru sana Bwana Kirenga, nakushukuru zaidi kwa kulileta ili la lishe mchana, wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu anaongea na hadhara ile, alilizungumza vizuri sana na akatoa mfano wa jana mahali ambapo alikwenda kwenye mkutano mwingine akakuta kuna solutions zipo, lakini tunafanyaje ili ziweze kufika kule ambako kunahitajika. Kwa kweli hilo la muhimu, lakini uongezaji wa thamani nalo ni la msingi. Kama tunataka kulisha Afrika, tutauza mazao ghafi, tutauza mazao yaliyochakatwa. Jacqueline Kindi, karibu. Mama wa matunda na mboga mboga kutoka Taha. Tumeona numbers pale, tunasema tuongeze angalau export to reach 5 billion USD by 2030. Lakini Agriculture Master Plan inatuambia 20 billion by 2050. Najua zitachangiwa na vitu vingi, lakini umeona pia kwenye documentary mambo mazao ya mboga mboga na matunda yakiongelewa. Tuambie wewe safari yako hiyo ya kuona hiyo sekta inakuwa kwa muda uliokaa, na unaona mbele tunataka tufanye nini ili hilo lifanyike, kwa sababu tumeona inaongezeka kwenye export. Karibu sana.
Asante sana moderator. Kwa heshima na mimi naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu mstaafu na mwenyekiti wetu wa Baraza la Kumshauri Rais kwenye Kilimo, lakini vile vile na meza kuu yote niseme protocol observed, pamoja na wadau wote wa kilimo humu ndani. Naomba kwa ajili ya muda niende moja kwa moja kwenye kukujibu. Kweli kabisa na mimi niungane na Mr. Kirenga kwanza kupongeza jitihada kubwa ambazo zimeshafanyika mpaka leo kwenye sekta ya kilimo kwa ujumla. Kwa kweli tunaona maajabu yanafanyika, na kwa ufupi tu hata tunavyoenda sasa hivi kwenye maonyesho, yani hatuhitaji kusema sana. Leo tunapokwenda kwenye maonyesho ya Nane Nane, jamani, tukifananisha Nane Nane ya leo na huko tulikotoka, hivi tunaweza tukakompea kweli? Kwa hiyo kwa kuangalia tu hata namna ya maonyesho yanavyoendeshwa sasa hivi inaonyesha kwamba mwelekeo sasa hivi na nguvu na support inayoingia kwenye sekta ya kilimo ni kubwa, na mwitikio ni mkubwa na matokeo yanaonekana. Na ni kweli kama unavyosema, sisi kwenye sekta ya horticulture ukiachilia mboga tu na matunda, sekta ile tuna minyororo 6 ya thamani. Tuna mboga, tuna matunda, lakini vile vile tuna kitu tunakiita horticultural nuts, macadamia na cocoa. Lakini pia tuna mazao ya mizizi, tuna spices and herbs na tuna maua. Kwa hiyo kwa ujumla wake sekta hii huko tulikotoka, niseme tu ilikuwa ni sekta ambayo mchango wake ulikuwa unaonekana kwamba ni mdogo miaka karibu 10 iliyopita. Sasa hivi mwaka jana kwa takwimu za BOT, sekta hii iliongoza kwenye sekta ya kilimo kwenye masuala ya export revenue. Ni kama maajabu kwetu, si ilikuwa maajabu. Kutoka tulipokuwa tunaanza kazi tulikuwa tunatengeneza dola za Kimarekani milioni 50-60. Mwaka jana sekta hii iliipita korosho, ilipita kahawa, ilipita katani. Tulifika takriban dola za Kimarekani 569 karibu 600. Ni kitu cha ajabu. Na hapa tumeshuka. Aseri, hapa tumeshuka. Kabla ya COVID tulikuwa tumeshafikia 779 million US dollars. Na sisi target yetu come 2030 kuelekea 2050 kwenye ile 5 billion US dollars, sekta ya horticulture tuna mpango wa kutengeneza kuexport mazao yenye thamani ya dola za Kimarekani zaidi ya 2 billion, na ninawahakikishia tutafika hapo. Sasa nini kifanyike? Jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tukilifanye ni kuongeza nguvu sana kwenye uwekezaji. Kwa sasa hivi kiukweli, pamoja na kwamba tunafanya vizuri, lakini ukiangalia sekta yetu ilivyo, nchi yetu ilivyo kubwa, ardhi tulionayo, hali ya hewa na rasilimali nyinginezo, kiukweli bado tunafanya vidogo, tunafanya kidogo. Kwa dola za Kimarekani chini ya milioni 700, mimi nasema bado. Kwa hiyo lazima tuweke nguvu kubwa katika kuattract, kuvutia uwekezaji wa ndani na wa nje, yani foreign direct investment na local direct investment. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumefanya vizuri, lakini ni eneo ambalo inabidi tuendelee kulifanyia kazi, uwekezaji. Na hii inaenda sambamba na kuendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji ili Tanzania iendelee kuwa kivutio kwa wawekezaji wa ndani na nje. Lakini eneo lingine kubwa sasa hivi naomba niwaambie wadau waliomo humu ndani, masoko sio tatizo. Mazao ya horticulture au ya kilimo sasa hivi yanagombaniwa sana kutoka Tanzania na wanunuzi wakubwa duniani. Naomba niwape mfano mdogo wa seri. Sijui ni wangapi humu ndani wanafahamu zao la karela. Hebu nyosha mkono, karela, nani anafahamu? Kwa Kiingereza tunaliita bitter gourd. Wangapi wanalifahamu? Kwa Kiswahili basi tunaliita tango pori. Wangapi wanalifahamu tango pori? Very good. Tango pori. Sasa huko nyuma seri, Tanzania tulikuwa hatuzalishi tango pori, ama tulikuwa tunalifikiria labda ni la otaota tu huko mbugani. Lakini sisi TAHA tulianza kushirikiana na serikali, tulianza kuchachua uwekezaji kwenye hili zao. Mwaka jana zao hili Tanzania imekuwa ya 4 duniani kwenye kuuza tango pori kwenye masoko ya kimataifa.
Ya 4 duniani, na tumepata award hiyo. Kwa hiyo niseme, ninaongelea, ninasema nini? Lazima tuendelee kuweka nguvu kubwa sana kwenye masuala ya masoko. Sasa ni nini tunatakiwa tufanye? Kikubwa ambacho tunatakiwa tuwekeze ni kwenye masuala ya miundombinu ya masoko. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaipongeza serikali. Huko nyuma tunakotoka tulikuwa tunatumia 99% ya usafirishaji wa mazao yetu kupitia bandari ya Mombasa. Sio jambo lilikuwa la kujivunia sana. Yaani kontena zinatoka Njombe, Mbeya, zinakwenda moja kwa moja mpaka Mombasa. Sasa hivi ninashukuru serikali pamoja na wadau wote wa usafirishaji. Sasa hivi karibu 30% mpaka ya 40 ya tunachokizalisha ndani ya nchi kinapitia bandari ya Dar es Salaam kwenda kwenye masoko makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo ni maendeleo mazuri. Kwa hiyo tunayatakiwa, naomba tupige makofi kwa serikali. Sio kazi ndogo imefanyika. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunatakiwa tuendelee kuongeza nguvu ni kuhakikisha kwamba miundombinu ya usafirishaji pale Dar es Salaam, lakini vile vile miundombinu ya usafirishaji kwenye airports zetu iko sawa. Mheshimiwa, sasa hivi bado tunatumia ndege za wenzetu. Umeniambia ni nini kifanyike. Nina appreciate kabisa efforts kubwa ambazo zimeshafanyika, lakini sio sawa kwa nchi kubwa kama Tanzania bado kuendelea kutumia au kuwa tegemezi kwa ndege za wenzetu ili kufika kwenye masoko hususan ya Ulaya. Kwa hiyo pale Aseri kuna kitu tunatakiwa kufanya. Lakini la mwisho, tunapoongelea masoko tusisahau masoko ya ndani. Kwenye masoko ya ndani kuna kazi kubwa bado ambayo inabidi ifanyike. Kirenga ameongelea masuala ya nutrition. Mimi ninataka kuongezea pale kwa kusema usalama na afya ya mlaji. Ukiangalia hali halisi ya masoko yetu ya ndani ambayo ndio asilimia kubwa inakwenda kule, bado tunatakiwa tuweke nguvu kubwa sana ya kuhakikisha kwamba miundombinu na system za kuuza ndani ziko salama ili tunachokizalisha kimfikie mlaji katika hali ambayo ni salama zaidi. Naomba niishie hapo kwa sasa. Asante.
Asante sana, asante sana Jacqueline. Asa ili swala la usalama na masoko ya ndani, sawa, tuko makini masoko ya nje, bidhaa zetu zinapendwa na zinafika ile hali ya masoko. Kwa nini ndani tusile vyakula ambavyo ni salama? Lakini nimefurahi kweli swala la tango pori, zao ambalo linge zamani tulikuwa tunaona halina dili sana, lakini leo, kabla sijaenda kwako Profesa Kirenga ameongelea zao jipya. Najua huku kusini tumepromote apple. Ungependa kulizungumzia kidogo?
Asante sana Aseri. Zao la apple au linaitwa tofaa, matofaa, ni zao ambalo Watanzania wanapenda sana kulila kama tunda na ni zao maarufu sana duniani. Lakini sehemu kubwa ya hili zao tumekuwa tukiliagiza kutoka nje. Nilikuwa nafikiri kwamba Tanzania tuna import zao hili kwa thamani ya dola kama milioni 3 sana sana 4, lakini baada ya kufanya kazi na private sector tumegundua kwamba inawezekana tunaagiza hili tunda pamoja na bidhaa zake Tanzania kwa wastani wa dola milioni 50 kwa mwaka. Sasa kuna vitu vimejificha mle ndani. Kwa mfano, wangapi wanajua bia inaitwa Savana? Nasikia kina mama wote ndio wanayokunywa, eh? Ile bia inatengenezwa kutokana na tunda la apple. Tunatumia fedha yetu ya kigeni kuagiza apple iliyosindikwa kwenye aina ya bia ya Savana. Ile ni cider ambayo tunaweza tukalima apple pale Iringa au Njombe Makete kule, tukatengeneza kiwanda pale Iringa, tukasindika aina bora zaidi. Na sasa hivi kuna wakulima wasiopungua 2000 ambao tayari wanazalisha hilo zao kwa mkataba kwa kampuni inaitwa Tamtamu. Na uzuri ni kwamba apple zinazozalishwa Tanzania ziko fresh, zina ladha nzuri, zikiwa zinaliwa fresh au kama zimesindikwa kwa maana ya juice, lakini vile vile matunda yaliyokaushwa, na wameshaanza kutengeneza aina 10 za aina ya cider kwa maana ya savana hiyo ya Tanzania pale Iringa. Kinachotakiwa sasa ni kuwekeza. Huo ni mfano wa kuongeza thamani. Lakini labda nimalizie kwa kusema hili swala ambalo Dr. Jacqueline amelizungumzia hapa la usalama wa chakula ni swala la muhimu sana. Mazao yote yanayopelekwa nje yamezalishwa kwa umakini na yametunzwa kwa umakini kuhakikisha kwamba yule mlaji ambaye atakula tunda kutoka Tanzania, mboga kutoka Tanzania, anakula mboga ambayo imefata masharti yote, kwa maana ya kutokuwepo na vimelea vya magonjwa, lakini vile vile kutokuwepo na mabaki ya kemikali zilizotumika kwenye uzalishaji. Sasa yale mazao yetu yanayokwenda sokoni, mara nyingi hatujafanikiwa kuhakikisha kwamba yana ubora huu kama huo ambao wanaenda kula mlaji tunayepeleka nje. Hiyo ni kazi ya kufanya. Yale ya nje yamewezekana kwa sababu tuna masharti tunapewa. Lakini yale masharti tuliyopewa ni masharti yaliyotokana na madai yaliyotolewa na mlaji wa nje kwa serikali yake. Ndio zikawekwa zile good agricultural practices ambazo tunamlazimisha mkulima wa Tanzania anayezalisha zao linalokwenda nje lizalishwe katika ubora unaotakiwa na mlaji wa nje. Sasa mlaji wa Tanzania ambaye ni mimi na wewe uliokaa hapa, ni wangapi wanajua kwamba tunahitaji chakula hicho na tuna haki ya kukidai kiwe katika ubora unaotakiwa? Uzuri ni kwamba tayari serikali imeshajenga taasisi takriban zote zinazotakiwa kwenye kuhakikisha mazao yanayokuja kwenye masoko yetu yana huo ubora. Swala ni uwekezaji katika hizo taasisi kwa maana ya nguvu kazi, fedha na mifumo ya usimamizi. Kama tumeweza kwenda mazao yanayokwenda nje maelfu ya kilomita, kwa nini tushindwe zao linalokwenda sokoni Kariakoo, linalokwenda sokoni pale Kilombero Arusha, linalokwenda kwenye soko la Iringa, soko la Mbeya, kusudi mtoto wako na wewe unapokula, iwe ni nyama, iwe ni matunda, iwe ni nafaka, uhakikishe kwamba imezalishwa katika ule ubora ambao utakapokula inakuletea ule ubora na afya inayotakiwa na isikuletee matatizo. Kwa hiyo hili linawezekana. Kwa hiyo wito wangu leo ni kwamba mlaji wa Tanzania tuanze sasa kumtaka mzalishaji kupitia taasisi na mifumo iliyowekwa kwamba chakula kinachokuja kiwe katika ule ubora ambao unatakiwa. Kuna kazi inafanyika, lakini kuna mahali ambapo inabidi tufanye. Na nafikiri hilo ndio limemfanya Jacqueline akalizungumzia. Asante Jacqueline kwa kutukumbusha.
Makofi tafadhali. Asante sana Bwana Kirenga. Nilitaka hilo la Apple litusaidie kujua namna gani litatusaidia pia kupunguza matumizi ya fedha za kigeni kwenye jambo ambalo tunaweza tukazalisha. Na wawili wenu mmeongelea investment. Professor, najua a lot is happening kwenye sukari, pia kwenye investment na pia kwenye kuwashirikisha watu wetu, wakulima wetu, ili wawe sehemu ya uzalishaji huo. Na tunaona mbele kidogo tunaweza kuwa self-sufficient au pengine tuka export. Labda ungetuambia na wewe yanayoendelea huko na huko tuendako tunatarajia nini? Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu moderator. Kwanza naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu mstaafu na mgeni wetu rasmi jioni hii ya leo kwenye forum hii ya Kilimo Roundtable Africa. Na naomba pia nitambue uwepo wa viongozi wote walioko meza kuu na washiriki wote mliohudhuria nasi siku hii ya leo. Naomba nichukue nafasi hii kwenda moja kwa moja kwenye swala ambalo limeulizwa na moderator wetu kwamba katika haya mageuzi ya kilimo yanayoendelea, sisi kama tasnia ya sukari tunafanya nini na tumejipanga vipi kuhakikisha kwamba we are part ya process ya transformation kubwa inayoendelea. Hivi ambavyo tumeviona kwenye hii documentary ambayo imepita muda si mrefu, kwa upande wa tasnia kama sehemu, tasnia ya sukari kama sehemu ya sekta kuu ya kilimo, sisi na sisi tumeshiriki kufanya mageuzi makubwa sana.
Kama wote tunavyofahamu, nchi hii tangu tulivyopata uhuru tulikuwa na viwanda viwili, baadaye vikaongezeka vikawa vinne, kwa maana ya Kagera, Mtibwa, TPC pamoja na Kilombero. Hivi ndio viwanda ambavyo tulikuwa navyo kwa miaka yote mpaka tulipofika miaka ya 2017 ndipo mabadiliko makubwa ambapo yalianza. Sasa katika historia ya nchi yetu huko nyuma ambapo tulikuwa na hivyo viwanda vinne, vilikuwa vikistruggle. Tulikuwa hatujawahi kufikia utoshelevu wa mahitaji ya sukari nchini, na hadi sasa ninavyoongea hatujafikia, lakini tuko kwenye safari nzuri ya kufikia utoshelevu na kuhakikisha kwamba ile ziada sasa tunaanza kuuza nje ya nchi kwa ajili ya kujipatia fedha ya kigeni. Sasa baada ya kuona kwa muda mrefu tumekuwa na viwanda hivyo vinne, ni kitu gani kilichofanyika? Serikali ilichukua juhudi za makusudi kwanza kutambua sukari kama zao la kimkakati, na katika hilo kumekuwa na juhudi kubwa za kufanya mageuzi makubwa, kuweka mazingira mazuri ya vivutio vya wawekezaji ambao tumeweza kuona sasa kuanzia mwaka 2017 hadi sasa kumekuwa na uwekezaji mpya mkubwa sana. Na kuanzia 2017 mpaka 2023 tuliweza kuingiza viwanda vitatu vipya ambao ni karibu asilimia 75 ya viwanda vilivyokuwepo. Kwa hiyo unaweza kaona hicho ni kipindi cha miaka kama mitano tu, mageuzi makubwa sana yalifanyika. Na viwanda hivyo ni kiwanda cha Bagamoyo, kuna kiwanda cha Mkulazi pamoja na kiwanda kidogo cha Manyara. Hivi ni viwanda vitatu ambavyo vimeingia katika kipindi hiki cha miaka mitano, miaka saba iliyopita. Lakini kutokana na mazingira mazuri ambayo yamewekwa ya uwekezaji, vile vile tumeweza kuvutia wawekezaji wapya ambao wako kwenye hatua mbalimbali za ujenzi wa viwanda, tuseme ni upanuzi wa mashamba na ujenzi wa viwanda. Na viwanda hivyo, tuna kiwanda kimoja kidogo kiko Kagera ambacho tayari procurement ya kiwanda imeshafanyika na mashamba yamekwisha kulimwa, na kiwanda hicho kitakuwa kinaitwa Golden Sugar, na katika kipindi cha mwaka mmoja miwili ijayo kitaanza uzalishaji. Lakini tuna kiwanda kingine kitajengwa Rufiji ambacho kinaitwa Lake Agro. Kiwanda hicho ni kiwanda kikubwa, kitakuwa kina uwezo wa kuzalisha, kitaanza na tani 50,000 kitakwenda mpaka tani 100,000. Na kiwanda hiki kipo sasa hivi katika hatua ya wa kuandaa vitalu vya mbegu ambavyo vimeshakamilika. Sasa hivi wako kwenye kubomoa msitu kwa ajili ya kuandaa mashamba. Lakini ununuzi wa kiwanda na wenyewe umeshafanyika tayari. Kwa ni wakati wote kiwanda kitaanza kuingia kwa ajili ya kuanza ujenzi. Lakini tuna mwekezaji mwingine mkubwa aliyeko Kasulu, Kigoma, ambaye hiki ni kiwanda cha Mufindi Paper Mill ambacho na chenyewe kipo kwenye hatua ya maandalizi ya shamba, na kiwanda kitajengwa katika kipindi cha miaka miwili na nusu, mmoja na nusu mpaka miwili ijayo, ujenzi utakuwa umeanza. Na kiwanda hiki kitaanza na tani 100,000 lakini kitakwenda mpaka tani 300,000. Kwa hiyo ukiangalia gap la sukari ambalo tumekuwa nalo kwa kipindi hiki la kuongelea tani 40,000, tani 50,000 na ujio wa hivi viwanda vipya, unaona kabisa kwamba serikali imedhamiria kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba tatizo la upungufu wa sukari litakuwa ni historia. Lakini hii tumeongelea viwanda vipya, ni katika spiriti ile ile ya uwepo wa hii mikakati ya kuweka mazingira wezeshi kwenye uwekezaji kwenye tasnia ya sukari, imewezesha vile vile kuviwezesha viwanda vilivyokuwepo kwa maana ya kiwanda cha Kagera, kiwanda cha Kilombero kufanya upanuzi mkubwa sana. Kiwanda cha Kilombero tunavyoongea kwa sasa kilikuwa kinazalisha tani kama 120,000, 125,000, lakini kwa upanuzi uliofanyika wamejenga kiwanda kingine kipya ambacho kinaitwa K4. Kiwanda hicho kinaanza uzalishaji mwezi huu wa 9 mwaka huu, Na maana ni wiki chache zijazo kitakuwa kimeanza uzalishaji. Kitaongeza uzalishaji kutoka tani 125,000 mpaka tani 271,000 katika kipindi cha miaka mitatu ijayo. Na sio kwamba hakiwezi kuzalisha tani 275,000 moja kwa moja mwaka huu, lakini kutokana na miwa itakuwa haitoshelezi kufikia kiwango hicho. Kwa hiyo kazi tulionao sasa ni kuhamasisha wakulima kuweza kuongeza uzalishaji wa miwa ya kutosha ili kuweza kukidhi mahitaji ya miwa itakayokuwa inahitajika kulisha kiwanda hicho. Lakini kiwanda hicho vile vile kitazalisha megawatts 20 za umeme, ambacho chenyewe kitakuwa kina uwezo wa kutumia megawatts 10 na megawatts zingine 10 zitakwenda kwenye grid ya taifa. Lakini sasa hivi kiwanda hicho kinachangia mapato serikalini kama sehemu ya kodi takriban bilioni kama 54, lakini kitakapokuwa kipo kwenye full capacity ya uzalishaji, Kilombero peke yake itakuwa inaweza kuchangia shilingi bilioni 170 kama pato kwenye taifa, kwenye mapato ya taifa kupitia kodi. Lakini vile vile ajira. Sasa hivi wakulima ambao wameajiriwa na wanaozalisha, tuseme wakulima wanaozalisha miwa sasa hivi wanaolisha Kilombero wako kama kwenye kaya kama 8,000 na zinatarajia kuongezeka kufika hadi kaya 16,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kutakuwa kuna manufaa makubwa vile vile ambayo yatatokana na uwekezaji huo ambao unaendelea. Labda nisemee changamoto ambazo tunazo na tunafanya nini sasa hivi. Changamoto ambazo zipo kwenye tasnia ya sukari ni pamoja na low productivity, yields per unit area bado ziko chini sana. Lakini hizo zina athari gani? Na hili ni tatizo ambalo limekuwa likiimbwa kwenye mazao yote, sio kwenye sukari tu au kwenye miwa tu. Unapokuwa na low productivity au yield zinapokuwa chini, ni kwamba unakuwa na tatizo la gharama za uzalishaji zinakuwa juu sana. Hiyo inakufanya unakuwa hauko competitive kwenye masoko, na ni kwa sababu teknoloji ambazo bado tunazitumia sasa hivi bado ni teknoloji ambazo ziko duni. Lakini teknoloji tunazotumia vile vile nyingi tunategemea teknoloji zinazotoka nje ya nchi. Hatujawa na teknolojia za kwetu sisi wenyewe kama Watanzania ambazo ziko relevant kwenye mazingira yetu, ziko affordable kwa wakulima wetu, lakini vile vile tunakuwa zile ambazo tuna utaalamu wa kuweza kuzimaintain. Kwa hiyo tunatumia teknoloji zinazotoka nje ya nchi ambazo maintain gharama yake ni kubwa sana, kwa sababu kila wakati kutaka hata kufanya service lazima upate wataalamu kutoka nje. Na tunachofanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunakabiliana na hilo. Na sasa hivi serikali uzuri imekuwa ikitoa ruzuku za mbolea ambayo ni sehemu mojawapo ya kuongeza productivity, lakini kuna miundombinu ya umwagiliaji ambayo National Irrigation Commission wameweka bonde la Kilombero kwa mfano kama pilot area kwenye upande wa miwa, litafungwa miundombinu ya umwagiliaji ili kuhakikisha kwamba sasa na wakulima wadogo na wenyewe wanalima mbegu ambazo zinafaa sana lakini zinahitaji maji. Kwa hiyo hizo ni sehemu ya juhudi ambazo zimekuwa zikifanyika. Kwa hiyo nafikiri niishie hapo kwa sasa hivi, niseme tu kwamba tunakokwenda, tuseme kuanzia msimu unaokuja hatutakuwa na tatizo la sukari tena nchini. Tutakuwa tuna ziada tayari ambayo tutakwenda kuuza nje ya nchi. Labda niseme na mwaka huu tumejaribu kidogo, tulikuwa tunajaribu kubip soko la Afrika Mashariki na tumeona tuna uwezo wa kulishika, kwa sababu tumejaribu kufanya export ndogo ya tani kama 40,000 hivi na zimekwenda vizuri sana. Kwa hiyo tuna uhakika tutakapokuwa tuko kwenye surplus, soko lipo na hatuwezi kulitosheleza. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Umemaliza na habari njema sana kwamba msimu ujao hatuta import sugar na kwamba mmejaribu soko la nje. Kwa hiyo tumeshaanza sasa kwenda kukonka masoko nje ya nchi ambayo ndio tamanio letu kubwa. Nimekuacha mwishoni kwa makusudi. Tumewasikia wenzako mnaojadiliana nao wanavyoongea yaliyotokea. Wewe umekuwa ukiiangalia programu ya vijana Na unaona kijana anawezaje, kwa uzoefu ulioupata, anawezaje kupata hizi fursa vizuri, hasa tunakoenda tukizingatia vijana, sensa inatuonyesha ni zaidi ya 50%, lakini watu wengi walioko kwenye kilimo tunakaribia miaka 60 kwa wastani. Sasa ni nini nafasi ya kijana, na kwa uzoefu uliouona katika miaka uliokuwa kwenye BBT tutakavyoweza kufika hapo? Karibu Vumilia.
Shawaka. Ndugu mgeni rasmi, viongozi wote meza kuu, pamoja na wadau wote mlioko katika hafla hii ya Kilimo Roundtable. Asante kwa swali lako zuri Mr. Sel. Hadi kufikia leo, bahati nzuri Tanzania tunafahamu vizuri sekta yetu ya kilimo. Tunaifahamu vizuri sekta yetu ya kilimo kwa maana ya kwamba tuko katika wakati ambao tunazifahamu changamoto zetu ni nini, fursa zetu ni zipi, gepu ni zipi na namna gani tunaweza tukazitumia ili kuendeleza sekta yetu ya kilimo. Tumeweza wenyewe kubainisha kwamba tuna vijana wengi zaidi ya asilimia 31 kati ya watu waliopo Tanzania, na kuna fursa kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo mengi tumeshaongea, majukwaa mengi yamefanyika, research nyingi zimefanyika, tunajua nini cha kufanya. Kwa hiyo kilichopo ni kutekeleza, kwamba tutekeleze hicho ambacho tunakiona kwamba ni wakati, kinatakiwa kufanyika kwa sasa, kwa maana ya kuwawezesha vijana na wanawake kushiriki kwenye sekta ya kilimo ili tutoke hapo na tuwe uchumi wa kati na tuendelee zaidi mbele. Kwa hiyo nafasi ya kijana kama ambavyo tunafahamu ni kubwa kwenye sekta ya kilimo, na kwa kutambua nafasi yao, serikali lakini pia washirika wa maendeleo na sekta binafsi wote tumekubaliana tukaja na programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora. Nafikiri wote mnafahamu kwamba Jenga Kesho Iliyo Bora au BBT sio programu ya serikali, ni programu yetu wote. Tunaposema imeanzishwa na serikali, ina maana mimi na wewe tumeianzisha. Kama tumeanzisha mimi na wewe, ina maana sisi ndio watekelezaji, sisi ndio wa kuiboresha, sisi ndio wa kuendelea kuimarisha utekelezaji wake. Kwa hiyo serikali ime walk the talk, yani imefanya kwa vitendo katika hili. Tumeanza utekelezaji wa programu ya BBT kwa maana ya kuwawezesha vijana kuingia kwenye kilimo. Tumeshafungua mashamba, tumeshabainisha zaidi ya ekari 340,000 na tunaendelea kuwezesha vijana kuingia huko. Na imesema vizuri kwenye documentary kwamba zaidi ya ajira 2,000 zimezalishwa. Hizo ni direct. Lakini tukicalculate, tumefanya calculation, ni zaidi ya ajira 150,000 direct na indirect ambazo tumeshazalisha kupitia programu ya BBT. Ina maana mchango wa serikali, sekta binafsi na wabia na NGOs na private sector. Na ajira hizi tunamaanisha kuanzia kandarasi zilizopo, lakini usambazaji wa pembejeo, uuzaji wa mazao, yani along the value chain. Kwa hiyo nafasi ya kijana katika sekta ya kilimo ni kubwa. Tumesikia fursa ambazo aliongea Mr. Kilenga hata na Jacqueline hapo kwamba kuna tangopoli, lakini pia zao la apple na mazao mengine. Kwa hiyo fursa ni kubwa kwenye kilimo na vijana nafikiri wana fursa, wana nafasi ya kuigrab hiyo fursa. Asante.
Asante, asante sana Vumilia. Tunawashukuru, tuwapigie tena makofi panelist wetu. Ili na tupate mawazo mawili matatu, kama mtu ana swali au anataka kuongezea kitu, anaweza akanyosha mkono, ataletewa mic. Lakini wakati tunatafuta watu wa kuongea, kuna mtu mmoja nilitaka azungumze kidogo. Kwa wale waliotembelea maonyesho ya Nane Nane, kitembelea lile banda la ushirika, nimeona jinsi ambavyo ushirika umekuwa vibrant, na leo nimetembea pale nikaonana na mtendaji mkuu wa TFC. Bahati nzuri yuko hapa. Labda ungetuambia kidogo tunachokiona kwenye ushirika, wakati wengine yuko pale kwenye ile meza pale hapo alipo nyuma ya huyo mwenye kamera hapo. Ungetuambia kidogo ushirika unaouona, maono na namna ambavyo utatusaidia kufikia pale tulipo. Wengine ukitaka kunyosha mkono alafu utafikiwa. Karibu sana Bwana Fares.
Asante sana moderator, na nami nipende kutambua uwepo wa Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda, waziri wetu mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na meza kuu protocol iki observed. Ni kweli ushirika imekuwa ni injini ya uchumi, japo katika siku za nyuma kidogo hapa ushirika ulikuwa kama umesinzia, lakini tunashukuru sana kwa jitihada ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali. Tumeona ushirika ukianza kupewa nguvu na kurudishwa katika hadhi ambayo inafikiriwa ni sahihi katika kuhakikisha ya kwamba wale wanufaika wote ambao wako chini ya ushirika wananufaika na kazi wanazozifanya kila siku. Na nipende tu kusema ya kwamba kumekuwepo na mabadiliko mengi ya sheria ambayo yamesaidia sasa ushirika kusimama vizuri, lakini pia tunajaribu kuhakikisha kwamba tunafanya change of mindset kutoka kwenye ile traditional way of doing things na kufanya ushirika uwe wa kisasa na wenye tija. Na kuna slogan ambayo tunasema ya kwamba ushirika ni biashara. Hii ikiwa na maana ya kwamba tunahitaji kuona wale ambao ni wanufaika, members wa vyama vya ushirika kule wanakotokea kwenye grassroots, kwanza wanapewa mafunzo ya kuelewa ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuzalisha vizuri zaidi, lakini vile vile kwa kuwa tunatambua ya kwamba hawa wakulima wadogo wadogo kama mmoja hawezi kupata masoko mazuri na ambayo yanaweza yakaleta tija, wanakuwa pamoja, wanaleta mazao yao kwa pamoja, kwa nguvu moja, wanayauza kupitia AMCOS zao kwenye maghala. Na nashukuru sana serikali ambapo imeweza kuwezesha sasa hivi mazao mengi sana yanaingia kwenye mifumo. Na hata tunapoona mabadiliko makubwa ya hizi bei tunazoziona sasa hivi ni kwa sababu mazao yetu haya yanaingia kwenye mifumo. Na ninaamini ya kwamba ikiwa tutaweza kuweka mazao yetu yote kwenye mifumo, mabadiliko makubwa sana yatatokea kutokea kwa wakulima wetu kule shambani, lakini vile vile na kuongeza mapato katika taifa letu. Kwa hiyo moderator, labda kusema kwa uchache tu ni kwamba hata ukitembelea katika banda letu pale la kijiji cha ushirika, unaweza ukaona ya kwamba watu wameanza kubadilika kifikra. Tunajaribu kuhakikisha ya kwamba ule mnyororo wa thamani unafanyika katika mazao yote yanayozalishwa na wakulima, ili end of the day tuweze kupata price nzuri na ambayo italeta tija kwa maisha ya wakulima, lakini na kwa taifa kwa ujumla. Asante sana.
Asante sana. Kuna mtu mwingine angependa kuzungumza? Kuna mkono pale, mtu mwingine, tunaona mwingine hapa. Karibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Primus Kimario, mkurugenzi mkuu Bodi ya Kahawa. Natambua uwepo wa meza kuu na watoa mada. Mimi yangu ni kwanza nashukuru na kupongeza juhudi zote zinazofanywa. Ningependa nianzie na sukari. Ameelezea vizuri sana, lakini kuna jambo ambalo ninatamani liwe ni moja ya mjadala kwetu sote. Jambo hilo ni matumizi bora ya ardhi. Tuna Wizara ya Kilimo, alafu tuna Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Huko tunakokwenda tunaona tutafika mahali tutakuwa na changamoto kama hatutaweza kutatua swala zima la matumizi bora ya ardhi.
Sana ninakumbuka kuna mtoto mmoja alipewa jina refu sana, alikuwa anaitwa Abdul Karim something. Akasema hilo jina kuliandika shida, akawa anaandika Abduli. Sasa mzee mmoja akasema ni hivyo hivyo wizara yetu ya ardhi. Hii wizara inaitwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Sasa kazi wanafanya tu moja tu ya Wizara ya Ardhi, kinakimbiliwa zaidi kutoa title za kujenga nyumba. Lakini tunaona leo hii ardhi ya kilimo inapotea. Tumeona mikoa yote ambayo sasa hivi kukishapelekwa maendeleo, umeme ukaenda, maji yakaenda, barabara zikatengenezwa, basi ile ardhi haiwi tena ardhi ya kilimo. Tumeona hivyo ukanda wa kaskazini, tunaona hivyo sasa hivi maeneo mengine yote ambayo barabara zetu zinawekwa lami, shamba linang'olewa kahawa, shamba linang'olewa mazao, wanaanza kujenga kaosh, kumbi za starehe, gereji na kadhalika. Sasa mambo haya mazuri ninatamani sana kuona labda kuwe kuna forum baina ya wizara zote mbili na kulinda ardhi ya kilimo. Tunaona sasa hivi matamanio ya Wizara ya Ardhi, sitaki kuwasema vibaya, lakini ni kuona viwanja vinagawanywa na kuwa ni maeneo ya makazi, kwa sababu kulipia title deed inaingiza fedha nyingi kuliko shamba. Hata hiyo urban agriculture tunayozungumzia itafika mahali haitawezekana, kwa sababu tunaangalia Dodoma hapa, kiwanja square mita 600, hata miti ya matunda huwezi kupanda. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana tusaidiane jambo hili, ni namna gani tutapeleka swala hili kuangalia wizara zote mbili na serikali kwa ujumla, tunalipokea na kulifanyia kulichakata na kuona ni namna gani kilimo chetu na azma ya kulisha Afrika, Tanzania kulisha Afrika inatimizwa. Asante sana, nakushukuru kwa muda wako. Asante.
Asante sana. Dada, karibu hapa, alafu sioni mkono mwingine Biswalo. Karibu.
Asante kwa fursa hii. Mheshimiwa mgeni rasmi na meza kuu, watoa mada, asanteni kwa mada nzuri ambazo mmetoa usiku wa leo pamoja na wadau wenzangu wote wa kilimo. Baada ya kusikiliza mawasilisho nimepata maneno wanaita keywords. Kwanza kuna uwekezaji, pili kuna mazingira wezeshi ya uwekezaji ili kilimo kiweze kuendelea, lakini pia tunahitaji kilimo chenye tija, ubora na usalama wa mazao yake kwa watumiaji. Na zaidi tunahitaji kilimo chetu kiweze kuendeshwa na vijana. Tunataka kuvutia vijana waweze kuendeleza kilimo. Sasa swali langu kwa wadau wote pamoja na waliowasilisha, je, tuna utayari gani katika kufanya haya mambo yote yawezekane, hasa kwenye lengo lile kubwa kabisa la kubadilisha mtazamo? Na ili kubadilisha mtazamo tunahitaji kuwekeza kwa rasilimali watu. Je, tuko tayari kuwekeza katika elimu, hasa elimu inayotoa kipaumbele kwenye kilimo ili kuweza kubadilisha mindset za watu tuweze kupata matokeo tunayohitaji? Asanteni.
Asante sana. Karibu Bwana Biswalo.
Asante sana moderator. Nami ningependa kutambua uwepo wa mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu Mizengo Pinda, na kutambua meza kuu na viongozi wote na washiriki wote ambapo tupo mahali hapa. Mimi naitwa David Biswalo, ninatokea Mamlaka ya Uwekezaji na Maeneo Maalum ya Kiuchumi Tanzania. Lakini vile vile Ni liaison officer kwa Wizara ya Kilimo katika kituo hicho. Kwa faida tu ya washiriki, hii mamlaka ni taasisi mpya ambayo imeanzishwa kwa sheria namba 6 ya mwaka 2025 ambayo iliunganisha zilizokuwa taasisi za TIC na EPZA zimeunganishwa na imeanza kazi rasmi mwezi uliopita. Na majukumu mahususi ya mamlaka hii ni kuhamasisha, lakini vile vile kuattract na kuwezesha uwekezaji ndani ya Tanzania. Nitaka tu kuchangia katika mada hii kwamba haya mafanikio ambayo tayari tumeyapata, tunaendaje mbele ili kuhakikisha tunafikia yale malengo ya 2030, lakini hata ile dira 2050. Napenda tu kuchukua fursa hii kusema kwamba mamlaka hii mpya kifupi inaitwa TISEZA, kwa maana ya Tanzania Investment and Special Economic Zones Authority, imepewa mamlaka zaidi na uwezo zaidi wa kuweza kuwezesha masuala ya uwekezaji nchini. Na katika mipango ambayo iko mbele yetu, na ningependa tu kuwataarifu kwamba kuanzia wiki ijayo mtapata rasmi kitu gani kinakuja. Kwa hiyo tukae mkao wa kula, wanasema Waswahili. Kuna mambo mazuri sana kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Uwekezaji kwa kweli ni kitu muhimu sana ambacho kitaweza kutransform kilimo chetu kufika kile ambacho tunakitaka. Na sasa hivi kipaumbele ni kuwawezesha wawekezaji wa ndani, yani local investors. Wawekezaji kutoka nje wameshaelewa vizuri masuala ya uwekezaji, na katika kilimo, katika zile top 15 au tuseme katika sekta 15 ambazo tunazitambua katika uwekezaji, kilimo imekuwa miongoni mwa top 5 kwa zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo kwa kweli kuna fursa kubwa sana kuwekeza katika kilimo, na mazingira sasa hivi yako vizuri kupitia sheria mpya. Tunaendelea kukamilisha kanuni regulations ambazo zitawezesha sasa utekelezaji mzuri wa yale malengo ambayo yako mbele yetu. Kwa hiyo ningependa kuwa encourage wote tuliopo hapa tutumie fursa hii ambayo imekuja sasa hivi kupitia hii mamlaka mpya ya TISEZA, na lengo kubwa ni ku add value katika mazao yetu. Wawekezaji tunawataka ni wale ambao wata add value kwa maana ya kupunguza zile post harvest losses. Mazao yetu mengi yanapotea baada ya kuzalishwa. Tunazalisha kwa juhudi kubwa sana kama ambavyo tumeona takwimu, mazao mengi yamekwenda juu, lakini bado haya mazao ya chakula, matunda na mboga, post harvest losses bado ni nyingi sana. Kwa hiyo kama tukianzisha viwanda kwa ajili ya kuprocess na nini, na kupitia vivutio vya kiwekezaji ambavyo vinapatikana kupitia TISEZA, tutapunguza hizi post harvest losses na tuta add value, tutauza nje, tutaongeza mapato ambayo nchi inapata tofauti na sasa hivi jinsi ilivyo. Kwa hiyo tu nisingependa kuchukua muda mwingi, lakini kikubwa ni kusema tutumie fursa hii. TISEZA ipo kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania na sio wageni tu. Asante sana.
Asante sana Bwana Biswalo kwa taarifa hiyo nzuri sana, na sisi tumeipokea. Tunangoja mazuri yajayo. Kuna mikono miwili kule ya mwisho, naomba uwape mic ili wajadili mada waweze kuzungumza maneno mawili matatu kule mwisho pale. Yeah.
Habari za jioni. Shukran. Swali langu naelekeza kwa Wizara ya Kilimo. Na swali langu ni kupitia Mradi wa BBT, Wizara ya Kilimo ina mpango gani wa kusupport ubunifu, yani innovation, na kampuni bunifu za kilimo, yani agritech, za vijana ili kuboresha au kuleta matokeo tarajiwa? Asante.
Naomba ujitambulishe.
Oh, samahani. Naitwa Jillian Limo, natokea taasisi ya Shamba Box.
Asante sana. Asante. Karibu.
Asante na nashukuru. Kwa majina naitwa Revocatus Kimario, ni mkurugenzi wa SUGECO. Ni la kwangu linawaenda kwenye swala la lishe ambalo tumelizungumza, na tuna changamoto kama nchi kwenye swala la lishe, lakini pia shida yetu kubwa, vyakula vyetu vya asili huwa havina nafasi sana inavyofika wakati wa kula. Tunazisikia fahari watu wanapokula chips kuku, lakini namna pia elimu ya lishe inavyotolewa haijafikia kila mtu, na mimi nilikuwa natamani, kwa mfano nipongeze kwanza serikali kwa SGR. Mimi napanda sana SGR, lakini natoka Dodoma mpaka Dar es Salaam, kwenye zile screen zetu sijawahi kuona clip inayozungumzia lishe na namna ambavyo tunatakiwa tule, kwa sababu tatizo la nchi hii sio lishe, kwa maana ya kwamba hatuna chakula. Recipe inaweza ikawa ndio shida, kwa sababu vyakula vipo. Lakini pia nilikuwa najaribu kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukatumia mifumo iliyopo. Kwa mfano ukiangalia pale Magufuli Station, kwa siku kwa wastani pengine ni magari 1000 yanatoka, na kama kila gari zinabeba watu 60, maanake ni watu 120,000 wanatoka na kuingia, kwa maana watu 60,000 na watu 60,000 wanaorudi. Ukizidisha mara 30 ni zaidi ya watu milioni 36,000 au milioni 3,600,000. Hebu zidisha mara 12, maanake kwa mwaka tuna uwezo wa kufikia Watanzania zaidi ya milioni 43, na kwa mujibu wa sensa household ina watu 5, sio? Kwa hiyo ukizidisha, sisi tuna uwezo wa kufikia Watanzania wote kwa kutoa elimu ya lishe. Kwa hiyo swali langu ni kwamba ni kwa namna gani sasa Wizara ya Afya na wizara zingine na wadau wengine walioko hapa tunaweza tukatengeneza clips, kwa sababu wakati mwingine mimi ninapopanda basi huwa napata shida, nalazimika kulala, kwa sababu kama sio vita ni ngumi tu utashuhudia kuanzia, ni declare tu kuanzia Morogoro mpaka Dar es Salaam, utakuta ni ngumi zinapigwa mpaka unapofika. Kwa hiyo ukiwa na watoto unawafundisha kuwa wana roho mbaya tu ya kwenda kupigana. Kwa nini tusitengeneze clips na kuja na mfumo ambao pengine wenye mabasi kila baada ya dakika 15 au nusu saa anaweka clip ya dakika 5 inayozungumzia lishe na namna ambavyo tunatakiwa tule au namna tunavyotakiwa kuandaa chakula chetu ili tuboreshe eneo hili la lishe ambalo ni changamoto kubwa kwetu. Asante.
Asante sana. Tunashukuru. Shukuru kwa maswali mazuri. Sasa nitarudi kwa panelist ili tuweze kuconclude. Na tutaconclude kama ifuatavyo. Kama kuna swali limeulizwa kwako moja kwa moja, kwa mfano Vumilia umeulizwa swali role ya wizara kwenye ku-innovate, kwenye kusupport innovation za agritech, na pia kama ungeweza kuchangia ili ya kubadilisha mindset zetu, tuko tayari kufanya hivyo, kuchangia hilo na wengine. Alafu kama una neno lolote la mwisho uliseme ili tumalize. Karibu.
Asante sana, asante kwa swali zuri. Na unaposema kuwahusisha vijana na wanawake kwenye kilimo, huwezi ukatenganisha na masuala ya digital solutions. Kwa hiyo kwenye program ya BBT tuna embrace au tunathamini sana au tunatambua mchango wa matumizi ya teknolojia katika kilimo kwenye mnyororo wa thamani. Na katika utekelezaji wetu tumekuwa tukiwalea vijana katika hilo. Kwa mfano, kuna kijana ambao wameanzisha kampuni ya Mazao Hub, tumeanza nao sisi, na baada ya kuwatambua na potential yao tumeweza kuwaunganisha na wadau wakubwa zaidi. Tuliwapeleka Italy, wakutana na wadau wengi na wamekuwa sasa nafikiri wanafahamika, kila mmoja anawafahamu. Lakini na vijana wengine pia tunaendelea kuwatambua na kuwawezesha. Kuna wengine wanahitaji mitaji, tunaunganisha na Adjective au na wadau ambao wanatoa grants, lakini kuna wengine wanahitaji mentorship kwa maana ya kukua na kuweza kufikia wadau wengi zaidi. Kwa hiyo tunawaunganisha vijana na wadau ambao wanaweza wakasababisha wakue. Lakini cha kuongezea, kuna kituo cha uatamizi wa vijana wa uongezaji thamani ambacho kitazinduliwa hivi karibuni, ambacho kinalenga kuwakuza vijana wenye teknolojia za uongezaji thamani ambazo ni digital technology. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa BBT, lakini kiukweli, kiuhalisia matumizi ya teknolojia bado sana kwenye kilimo. Tunawakaribisha wadau wetu tufanye kwa pamoja ili tuweze kukimbia na kufikia malengo kwa haraka zaidi. Asante.
Asante sana Vumilia, anawakaribisha sehemu mambo mengi ya kufanyika kwenye teknolojia. Profesa, karibu kama unataka kuzungumza lolote kuhusu ardhi, mchango wowote kwenye challenge aliyotoa Kimario ya kufundisha watoto ngumi, chochote utakachoona kuchangia.
Nashukuru moderator. Nafikiri Kimario alisema atauliza swali specifically kwenye sukari, lakini akachenga akauliza general. Hakuwa specific. Hilo alichokiongelea kuhusu swala la ardhi kwamba hatuna mpango mzuri wa matumizi bora ya ardhi, kwamba ardhi ya kilimo inapotea, ni jambo very serious, na nafikiri tunatakiwa tuliangalia kwa umakini sana. Ni swala, sio swala la mijini tu, kwa maana kwamba mipango miji. Hata ukienda kijijini, mimi nakumbuka nilikwenda kijijini nikakuta mjombangu anataka kujenga nyumba, lakini sehemu anayoonyesha sehemu ya kujenga ni ile yenye rutuba kabisa, ndo anataka nyumba ikae pale. Sasa hii inaonyesha ndio mtazamo wa Watanzania wengi ulivyo, kwamba nyumba ikae kwenye arable land badala ya kwenda kwenye marginal, ili ile arable iwe kwa ajili ya kuzalisha mazao. Kwa hiyo ni swala ambalo nafikiri linatakiwa liangaliwe ili tuweze kutenganisha ardhi ambayo inafaa kwa kilimo na ardhi ambayo inafaa kwa shughuli zingine za kujenga au kwa mifugo. Hizi ni ardhi tofauti, ni vyema zikatambuliwa na zikawekewa mipaka. Lakini labda kitu ambacho nataka nikiseme, ambacho nilikisemea kwenye upande wa sukari tu, kwenye upande wa low productivity au uzalishaji mdogo, hili ni tatizo ambalo liko kwenye mazao yote na ni vyema likaangaliwa, na ni tatizo limekuwa likiongelewa tangu mimi nikiwa mdogo hivi mpaka sasa hivi nazeeka sasa, japo sijafikia kwa mzee Pinda, lakini na mimi nazeeka. Bado linasemwa. Hili linatuathiri namna gani kwenye aggregation? Cost zinakuwa ni kubwa sana. Watu wengi wanasema tuna tatizo la masoko. Basically hatuna tatizo la masoko, soko lipo, isipokuwa mtu anapokuja akitaka kununua mazao, kwa mfano Tanzania, akiangalia ile, kwa sababu tunazalisha kidogo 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 kidogo, tuko wakulima wengi, ile gharama ya kukusanya, ya kuaggregate ni kubwa sana. Anaona afadhali aende sehemu nyingine ambako atapata wakulima wawili ambao wamezalisha kwa tija na wana mazao mengi kwa sehemu moja, akanunua akaondoka. Kwa hiyo tukiweza kutatua tatizo hilo, nafikiri partly tutakuwa tumesolve tatizo la masoko vile vile. Lakini miundombinu ya uzalishaji nalo ni swala lingine la muhimu. Kwa mfano mabarabara ya mashambani na mabarabara yanayowezesha usafirishaji wa mazao ni swala ambalo linatakiwa lipewe kipaumbele. Nafahamu serikali imeweka msukumo mkubwa sana kwenye ujenzi wa mabarabara, lakini tuende sasa na kwenye maeneo ya uzalishaji tuboreshe hivyo hivyo. Lakini kuna miundombinu ya uhifadhi wa mazao. Kwa mfano kuna cold rooms kwa upande wa horticultural products, loss ni kubwa sana. Mpaka sasa hivi tunaongelea habari ya hizi perishable, nafikiri ziko over 40% loss. Sasa ile tusipokuwa na miundombinu ya kuweza kuhifadhi haya mazao na yakaweza kufika kwenye masoko yetu yakiwa fresh, inaweza ikawa bado itatuletea impact kubwa. Lakini swala lingine, nafikiri teknoloji nyingi ambazo tunatumia bado tuko tegemezi. Sasa hivi wenzetu wako kwenye precision agriculture, sisi bado tuna struggle. Tunapotumia hizi teknolojia za kienyeji za kawaida hizi na wenzetu wako kwenye precision agriculture, ile efficiency iko juu sana, kwa maana ya gharama za uzalishaji ziko chini sana na sisi ziko juu sana, kiasi kwamba tunapokutana kwenye soko moja inakuwa ni vigumu sana kupata ushindani ambao una mizania yenye ulinganifu. Kwa hiyo ni maeneo ambayo nafikiri tukiyaangalia kwa pamoja, Alafu tukaangalia sasa na mazingira yetu kwa ajili ya sustainability, kwa sababu kilimo chetu tunakokwenda, narudi sasa kwa Kimaro. Kwa mfano ukichukulia kilimo cha miwa, ni kilimo ambacho kinalimwa kwenye eneo kubwa sana, tunafyeka miti alafu unapanda zao hili monocrop miwa. Ni kwa namna gani tunahakikisha kwamba kunakuwa na sustainability ya mazingira au mazingira yale tunayozalishia. Sisi kwa sasa hivi kwenye upande wa kilimo cha miwa tunajaribu kuweka emphasis kwenye vertical expansion, kwa sababu kuna lateral ambayo ile ndio ile ya kulima eneo kubwa sana, lakini tuna encourage kwenda kwenye lateral kwa maana kwamba uongeze uzalishaji per unit area kwenye eneo dogo, ili tuweze kuzalisha kiasi kile kile ambacho kingezalishwa kwenye labda ekari 10 kizalishwe kwenye ekari 1, upate mazao ya kiasi hicho hicho, na ile itakupa unafuu kwa kupunguza gharama za uzalishaji. Kwa nafikiri hayo ni maeneo mimi ninayofikiria kwamba tukiangalia inaweza kutusaidia kufanya mabadiliko au mabadiliko chanya ya kilimo chetu. Asante sana.
Asante sana. Jacqueline, karibu, including tuko tayari kubadilisha mitizamo, including that na kingine ambacho ungeweza kuongea, lakini najua kuna wito ambao ungependa kutoa kwa watu.
Yes. Nashukuru sana Mr. Aseri. Kwanza nichangie kwenye eneo aliloongelea kaka yangu pale Kimario kwamba jamani, hilo ni swala muhimu sana, na kama tunataka kusonga na kwenda kwenye level nyingine kwenye kilimo, ni lazima sisi tulio kwenye sekta ya kilimo tuweze kuamua kabisa kuilinda ardhi ya kilimo. Lazima tukubali na tuwe na mkakati wa kuilinda ardhi. Nina mifano mingi na hata kuna mingine nilikuwa nateta hapa na Mr. Kirenga. Ardhi nzuri kabisa ya kilimo, maeneo yaliyokuwa ni ya mashamba mazuri mno ya kilimo, ghafla yamebadilishwa bila huruma, yanajengewa nyumba sasa hivi yanakatwa viwanja. Sasa unajiuliza, hivi ni kweli tuna akili timamu? Hivi ni kwa nini tunafanya vitu kama hivi? Kwa hiyo mpaka tufike mahali tuone kama alivyosema, majukumu ya Wizara ya Ardhi ni yapi na majukumu yetu ya Wizara yetu ya Kilimo ni nini katika kulinda ardhi. Kuna wakati sisi wadau wa kilimo tulikuja na ajenda ya kuwa na agriculture policy na kuja na sheria kabisa ya kulinda ardhi ya kilimo kama vile tunavyolinda ardhi ya wildlife na vitu vingine kama hivyo au misitu. Kwa hiyo nafikiri hilo ni jambo ambalo wakubwa wetu wanatusikia na nafikiri inabidi tulichukulie. Lakini nikienda kwa ndugu yangu Revocatus, unajua mara nyingi Aseri, tunapokuwa tunaongelea kilimo tunakuwa tunajifungiaga sisi watu wa kilimo tu. Nafikiri hili swala la lishe na afya ni swala ambalo inabidi kuhakikisha kwamba kuna mikakati ya dhati baina ya wazalishaji na wale watu wa afya. Nafikiri ni jambo ambalo inabidi tulichukulie kwa umakini kuhakikisha kwamba tuna mashirikiano ya kweli. Miradi tunayoianzisha, ushirikiano ni gani kati ya wanaofanya miradi na TFSC na Wizara ya Afya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni jambo muhimu sana ambalo inabidi tulichukulie. Jambo ambalo nilitaka kuwashirikisha pia wadau humu ndani. Sote tunajua na ninajua humu ndani kuna vijana wengi wanaotamani kufanya vizuri sana kwenye kilimo na kwenda kwenye next level. Sasa tukubaliane kwamba kilimo ni mambo makubwa matatu. Kilimo ni masoko, kilimo ni teknolojia, kilimo ni ubia, ni strategic partnerships. Sasa ninawashauri tu kwamba hasa sisi ambao tuko kwenye sekta kama hii ya kwetu ya horticulture ambayo ni very export oriented, yani tunategemea zaidi masoko makubwa pia ya nje, kuwa tunashiriki kwenye maonesho ya kimataifa ili tuweze kupata kuelewa, kubadilisha mindset kama unavyosema Aseri. Huwezi ukabadilisha mindset kwa kuzungukia hapa hapa ndani tu na kuongea na watu wale wale na hivyo hivyo. Kwa ili Watanzania tubadilishe mindset hasa kwenye biashara na kuongeza tija na kujua ni teknolojia gani zinahitajika, ninawashauri vijana na watu wote ambao tumewekeza kwenye kilimo tuwe na tabia ya kupenda kufuatilia ni maonesho gani, ni nini kinafanyika duniani kwenye masuala ya kilimo kwenye sekta uliopo. Kwa mfano, Sisi kama TAHA kwenye sekta ya horticulture, na nina uhakika humu ndani kuna watu wana interest kwenye sekta ya horticulture, lakini vile vile kwenye sekta nyingine ya kilimo. Kila mwaka sisi tunakwenda kwenye maonesho makubwa matatu Europe, onyesho kubwa moja Asia na limoja Afrika. Sasa sijui ni watu wangapi humu ndani ambao mna hiyo taarifa. Kila mwezi wa pili kwa mfano, TAHA pamoja na wadau wa sekta ya horticulture tuko Berlin kwa ajili ya Fruit Logistica. Kila mwezi wa 9, mwezi wa 10 tuko Madrid kwa ajili ya masuala makubwa ya kuangalia soko la Spain na kwingineko. Lakini tukitoka hapa Nane Nane, kila mwezi wa 9 jamani, tuko Hong Kong kwa ajili ya Asia Fruit Logistica. Kesho kutwa tunaongoza delegation ya makampuni 25 ambao tunakwenda kushambulia soko la Asia, yaani India, China na kwingineko. Sasa utajikuta ni kampuni zile zile tu ambazo zinakwenda, na Watanzania wanaogopa, wanadhani ni gharama kubwa. Kuna gharama nyingine ambazo sisi tunaziingia na inakuta gharama sio kubwa kivile. Kwa mimi ninawashauri wadau mlioko huku ndani, tutafute taarifa, tujue haya maonesho, kwa sababu tunapokwenda kule, naomba niwahakikishie, watu wanarudi na masoko mengi makubwa sana. Watu wanarudi na teknolojia wamezipata, watu wanarudi na ubia. Kwa mfano, Aseri, kabla sijaachia, mwaka jana, naomba nitoe mfano pia halisi. Mwaka huu wakati tumekwenda kwenye Fruit Logistica Berlin, kuna kampuni moja iliyokutana na mdau mmoja, na sasa hivi kwa ajili tu ya kukutana na yule mdau, tayari ile kampuni imepata masoko nchi 5 kubwa duniani kwa ajili ya kuuza sweet melon. Sweet melon tu. Na wameshaanza commercialization na kuanza uzalishaji mkubwa wa kupeleka sweet kwenye nchi 5 kubwa duniani. Kwa hiyo mimi ni washauri wadau wa kilimo, tusipende kujifungia humu ndani. Tusipende kuangalia tu ninafanya hapa. Tuangalie pia wenzetu duniani wanafanya nini kwa kutafuta taarifa, kuungana na taasisi mbalimbali kutokana na sekta yako ulipo, ambazo zinaweza zikakupa taarifa, lakini vile vile zikakusaidia ukatoka na kuungana na wengine na kujua duniani mambo yanaendaje kwenye sekta uliopo. Kwa hiyo nilitaka nikazie hapo moderator, na kama una interest na sekta ya horticulture na upo huku ndani unataka kujua ni teknolojia gani, niendeje Fruit Logistica Asia au niendeje Fruit Logistica Europe au niendeje Madrid, tafadhali naomba baada ya hapa tuonane, na mimi nitakuwa tayari kabisa kukuguide na kukuunganisha na timu yangu ambayo inahusika na masuala kama hayo, ili tuwe wengi. Aseri, tunapokuwa kwenye maeneo kama yale, unakuta nchi kama Ghana, Nigeria, South Africa wako makampuni 100, kuna makampuni 50, 60, lakini Tanzania tunakuwa tumeenda tu na kampuni 20, 25, tukizidi sana ni 26. Lakini nina uhakika kuna Watanzania wengi sana ambao wanatamani fursa kama hizi. Kwa hiyo ninaomba niwaambie kitu kama hichi na niwakaribishe sana, na sisi tuko tayari kuwashika mkono ili tuweze kuishambulia dunia, maana masoko yapo na fursa zipo. Asanteni.
Jacqueline, kabla makofi zaidi, lakini kabla huja mic chini, waambie www.taha. Ili waweze kuifuatilia. Kuna vijana wengi wa kidijitali hapa.
Very good. Kwa wale vijana ambao mnaweza mkaingia kwenye mitandao na mkaanza kujiunga moja kwa moja, tafadhali ingia kwenye www.taha.or.tz, www.taha.or.tz. Kule ukifika utakuta kuna eneo ambalo linakuonyesha kabisa namna ya kuregister. Lakini kama utataka nikupe namba, oh, nimeacha simu yangu pale. Kama baadaye utataka nikupe namba ya muhusika, utaniona nami nitakupa namba ambayo unaweza ukaregister moja kwa moja, na sisi tutakuguide vizuri ni namna gani unaweza ukawa unashiriki kwenye maonesho haya makubwa ya kimataifa na ya kikanda vile vile kwa ajili ya Afrika. Asante sana.
Asante sana Jacqueline. Mr. Kirenga, kwa kumalizia, najua ungependa kutoa mchango kwenye maeneo mengi ambayo wadau wameyajadili. Nadhani utapenda kuzungumzia kidogo kuhusu ushirika. Ninajua pia utapenda kuzungumzia kidogo kuhusu hiyo ardhi na elimu ya lishe. Hujawahi kuongea mahali bila lishe.
Na Revocatus ametupa challenge ya mabasi na vyombo vya usafiri. Chochote ambacho ungeweza kusema na wito wako jioni ya leo, karibu sana.
Asante sana, na naomba kwa ruhusa yako nisiwe mchoyo, nimpe tena Jacqueline Mike aweze kutaja ile namba ambayo alikuwa ameahidi. Naona simu yake imekuja na najua umenipa maeneo mengi ya kuchangia, nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu. Jacqueline, karibu. Si mko tayari kuipokea jamani?
Okay, kwa wale ambao mtatamani kufuatilia taarifa hizi za maonesho ya kimataifa, yani duniani lakini na Afrika, hasa kwa wale ambao mnapendelea kuingia kwenye sekta ya horticulture ama mko kwenye sekta ya horticulture, tafadhali naomba uchukue namba hii hapa 0713 0713 949 949 022, 0713 949 022. Mpigie huyu dada anaitwa Loveness na atakuguide vizuri sana namna gani ya kushirikiana na kujiunga na delegation hizo ambazo zinakuwa zinakwenda kwenye hayo maonesho ya kimataifa. Asante.
Asante, asante sana Jacqueline. Sasa kuna mambo mengi yameongelewa hapa na nitajaribu kwenda moja baada ya jingine kwa kifupi. Hili swala la ardhi limekuwa likishughulikiwa kwa takriban miaka 15 17, na nafahamu kwamba ilikuwa iundwe sera na sheria ya kulinda ardhi ya kilimo. Hilo lilikuwa ni wasilisho na ombi la wadau wa kilimo serikalini, na najua Wizara ya Kilimo karibu miaka 15 iliyopita ilijaribu kufanya kazi kwenye hilo eneo. Sijui limekwamia wapi, na ndio matokeo yake imetufikisha mahali ambapo tumeshaanza kupoteza mashamba na maeneo mengi. Na naliongea hili nikiwa na ufahamu mmoja. Mwaka 2004 niliwahi kutembea nikaenda Israel. Unafahamu Israel ni nchi ndogo, na nikawauliza, mnawezaje nyie kutunza maeneo ya mashamba makubwa hivi wakati ambapo mna ardhi ndogo? Wakasema ardhi yoyote ambayo siyo ya kilimo haiwezi ikabadilishwa vinginevyo, na ardhi ya kilimo haiwezi ikabadilishwa ikawa ya makazi au shughuli nyingine yoyote. Kuna free ownership sehemu ndogo sana, lakini ni watu ambao walikuwa wamepewa hati wakati wa Ottoman Empire, na hiyo yenyewe vile vile ina mlolongo wake. Sasa hii inakuonyesha jinsi ambavyo wenzetu walivyo serious na masuala ya ardhi. Kwa hiyo mimi nafikiri imefika wakati wa kufufua lile ombi letu la wadau wa sekta ya kilimo, kwa maana ya mazao, mifugo na uvuvi, kuwa na sheria itakayolinda ardhi ya kilimo, hususan zile ardhi ambazo unajua kabisa ni bora na zina uwezekano mkubwa wa kuzalisha haya mazao ambayo tumedhamiria kuilisha Afrika na dunia. Hatuwezi kuilisha Afrika na dunia kwa kubadilisha ardhi ile kuwa makazi. Lingine ni hili la chakula, na kwa sababu bahati nzuri tunakula kasoro sisi ambao tumekaa hapa mbele, nipende kuwafahamisha kwamba jana kulikuwa na mkutano wa jukwaa la wachambuzi wa masuala ya kisera kwenye kilimo, na kulikuwa na theme kama tatu, na mojawapo kubwa iliyoongelewa ilikuwa ni swala la chakula. Na kwenye ule mkutano kulikuwa na mawasilisho kama matatu. Moja lilikuwa linahusiana na utunzaji wa mbegu za kienyeji, wengine wanapenda kuziita mbegu za asili, kwa mazao hususan ya mboga mboga na matunda. Kwa mfano, kuna mchicha pori, kuna mgagani, kuna mnafu, kuna mlenda. Sasa kuna watu ambao wamekusanya zile mbegu na wamecommercialize. Leo mimi nimepita kwenye mabanda ya Wizara ya Kilimo, nimekuta hizo mbegu zimekuwa registered na ASA. Lakini tuna benki ya wazalishaji wa hizo mbegu na watunzaji wa hizo mbegu, ziko Arusha. Kuna taasisi inayoitwa World Vegetable Center na mkurugenzi wake anaitwa Coleta Ndunguru. Najua hili Jukwaa hapa limenizuia nisimuone, naomba usimame wakuone. Na wewe ningetamani watu wapate namba yako kama unataka mbegu za kienyeji au zile za asili za mboga na matunda. Naomba muone huyu dada, anazo collection kutoka Afrika yote, mikoa yote ya Tanzania mpaka Asia, na ziko pale Arusha. Ukienda Arusha au kama unaweza kuwaandikia atakupa namba. Naomba tuanze kuzilima na kuzila. Nyingi zina virutubisho karibu mara tatu mara nne ya mboga kama kabichi ambazo tumezoea kula mara nyingi. Lakini wasilisho lingine lilikuwa limetoka KCMC, siku hizi wana university inaitwa University of KCMC, na pale kuna mtaalamu mmoja aliyebobea kwenye masuala ya lishe anaitwa Bwana Godfrey Temba. Ameandika pepa ambayo imeandikwa katika gazeti la linaloitwa Nature Medicine. Ni gazeti bingwa duniani, linafahamika sana. Yaani ukichapisha kwenye hilo gazeti ina maana we ni kinara wa hilo eneo. Na hilo chapisho naomba nilisome kwa Kiingereza, linaitwa Immune and Metabolic Effects of African Heritage Diets versus Western Diets in Mean Randomized Controlled Trial. Anasema ni jinsi ambavyo mwili unavyoongeza uwezo wa kumeng'enya na kujilinda kwa kutumia vyakula vyetu vya asili ukilinganisha na vyakula vile ambavyo vinatoka kwenye utamaduni wa kimagharibi. Kwa hiyo Bwana Temba amechapisha kwenye hilo chapisho. Sasa hivi linazungumzwa CNN, BBC na vituo vingine vingi duniani. Kilichowastua ni kitu kimoja. Kwenye jaribio alilofanya la kutumia vyakula vya asili vinavyoliwa katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, hususan mkoa wa Kilimanjaro, vile mtori, kiburu na vitu vingine, kwa mwezi mmoja tu watu wa mjini waliweza kupunguza mpaka kilo 5 uzito na wakawa na afya bora zaidi. Na kile chakula cha mjini kilipopelekwa kijijini, watu wa kijijini vile vile waliongeza uzito na kuanza kupata changamoto za lishe. Naomba wale ambao mnaweza kawa na mnatamani kuwa wadadisi, tutafute hilo andiko, kwa sababu duniani wameanza kulitumia kuliko hata sisi hapa Tanzania. Leo nimezunguka naye pale uwanjani siku nzima nikijaribu kumuonyesha vionjo na vitu ambavyo vinafanyika kwenye uzalishaji, na tunajadiliana naye ni namna gani ambavyo ujuzi ulioko pale katika watu wa fani yao unaweza ukamfikia mlaji wa Tanzania kusudi tuondokane na matatizo haya ya viriba tumbo, lakini kukosa lishe kwa watoto wetu kwa kutumia vyakula ambavyo vinaweza vikastawi na wala havina gharama kubwa. Kwa hiyo Bwana Godfrey Temba yuko tayari na sasa hivi ataanza kuongea kwenye vyombo vya habari kusudi kuweza kupata hiyo elimu. Nimezungumzia swala la startups. Nakushukuru sana dada yetu ambaye umesimama ukalizungumzia ni namna gani tunaweza tukawahudumia vijana. Kuna swala moja la startups, hususan wale ambao wanatumia IT na technologies, mnapata visibility kubwa na mna mchango mkubwa sana kwenye kurahisisha uwekezaji na tija kwenye kilimo. Lakini kuna startups ambazo ziko kwenye sekta ya kilimo na zinatumia teknolojia ambazo ni za aina nyingine. Kwa mfano, ukienda pale Mikocheni kuna startup moja ambayo imeanzishwa inatengeneza vimeng'enya vinavyotumika kwenye maabara kwa ajili ya kupata uchambuzi wa kitaalamu. Vingi hivyo vinaagizwa kutoka nje. Sawa. Juzi juzi hapa walikuwa wametembelea maeneo ambayo kuna chemichemi za maji moto, wakaenda kuchukua vile vijidudu au mimea iliyoko kwenye yale maeneo na kupata vimeng'enya ambavyo vinaweza vikatumika kwenye kuongeza ufanisi wa uzalishaji viwandani. Sasa hii ni teknolojia ya hali ya juu sana, lakini startups za namna hiyo hazipati visibility kama vile hizo zingine. Na kuna haja sasa ya kwenda kuwatembelea na kuwafahamu vijana kama hao, kwa sababu kwanza kwa wao kuweza kuzizalisha hizo hapa nchini inatupunguzia matumizi ya fedha zetu za kigeni. Kwa hiyo teknolojia sio mashine tu, sio trekta tu, lakini sio teknolojia za viwandani tu, Lakini kuna vitu vingine ambavyo kuna ubunifu vijana wanafanya. Kwa hiyo kuna haja labda ya kufanya uchambuzi na kuelewa kwa undani zaidi ni startups za namna gani zilizoko. Acha hizo ambazo ziko za uwekezaji na kazi kubwa inafanywa kupitia mfuko wa pembejeo, TADB na taasisi zingine za kifedha, lakini washiriki wengine kama TAHA wamefanya kazi kubwa sana kwenye startups za wazalishaji, lakini hata sisi ambao tuko AGCOT tumeshirikiana na vijana wengi na sasa hivi wanapeperusha bendera ya Tanzania kwenye uwekezaji kwenye sekta ya kilimo. Swala la mindset change na tutawafikishiaje elimu? Kwanza Watanzania, kama alivyozungumza Jack, kuna haja ya kuanza kuwa watafiti, kuwa kukubali kupokea mambo mapya. Tuache na uzoefu na ukawaida. Una sehemu yake ndiyo katika maisha, lakini tuangalie wenzetu wanafanya nini. Sasa hivi elimu nyingi mimi naipata kupitia simu yangu. Hata taarifa ya huyu Bwana Temba ambaye nimewaambia nimeipata kutokana na jinsi ambavyo nimeitumia simu yangu. Tuachane na kutumia simu kwa kuangalia udaku peke yake. Udaku na nafasi yake ni sehemu ya starehe, lakini vile vile tutafute elimu ambayo zamani ilikuwa inabidi tuifate mpaka China na Ulaya, sasa hivi imeletwa kwenye viganja vya mikono yetu. Ni mara ngapi tunatumia fursa tulizonazo ndani ya nchi na nje ya nchi? Ni watu wangapi ambao labda wangekuja kwenye maonyesho ya Nane Nane hapa lakini hawajaja, achilia mbali hiyo kuwapeleka kwenye maonyesho ya kimataifa, wakaja wakapata elimu hiyo katika banda la TAHA, wakapata elimu hiyo katika banda la Wizara ya Kilimo, wakapata elimu hiyo katika banda la taasisi za serikali, masuala ya kifedha na vitu vingine. Tuache kujifungia, tutoke. Na nalizungumza hili kwa sababu nafahamu kwamba Mchongo TV mtapeperusha hii katika media mbalimbali. Watanzania tuanze kuwa wadadisi na tuanze hasa vijana. Mna fursa ya aina ya pekee kabisa. Mwisho kabisa, actually mawili. Moja ni hili la mamlaka mpya, imeita TISEZA, ambayo ilikuwa ni Tanzania Investment Center na ile Special Economic Zone. Kwa kweli kuna haja ya Watanzania kwenda pale na kudadisi fursa ambazo zinatolewa na taasisi kama hizi. Zimeundwa na serikali, ni kodi yako Mtanzania, lakini mpaka sasa hivi sehemu kubwa ya wafaidika unaweza ukakuta sio Watanzania, hususan vijana. Tusiogope kwenda, kwa sababu gharama za Mtanzania kufaidika na fursa ile imeshushwa sana ukilinganisha na ya mtu aliyetoka nje. Iweje sasa wale wa nje pamoja na gharama iliyo kubwa wao wanafaidika kuliko sisi? Kwa hiyo nashukuru sana mwakilishi kwa jinsi ambavyo umetupa hii taarifa. Mwisho, ushirika na gharama za aggregation ni fursa kubwa. Ukiwa mmoja mmoja huwezi kufika sokoni kwa ufanisi kwenye uzalishaji na vile vile kufika sokoni. Lakini pale tunapoweka bidhaa pamoja kusudi uende sokoni, kuna haja ya kuonyesha, wazungu wanasema value proposition. Ni nini ambacho mtu anakipata? Kwanza ni urahisi wa kufika sokoni, kutambulika, lakini vile vile unaweza ukapata bei kubwa zaidi. Sasa kuna mengine ambayo inabidi yafanyike, hususan kuongeza ufanisi kusudi kuweza kufikia hiyo bei. Na ushirika mna nafasi ya pekee, na nashukuru ndugu yetu kutoka ushirika umetueleza vizuri, na haya mambo kwa pamoja ni vitu ambavyo vinapaswa kufanyika. Mwisho kabisa nimalizie, niwaombe wale ambao wadau wa kwenye kilimo, mbali ya kwamba tunawahamasisha vijana waingie kwenye kilimo, lakini maeneo yetu ambayo tunayafanyia kazi za kilimo tuyapendezeshe. Tuyapendezeshe, mashamba yetu yapendeze, yawe mazuri, makazi yetu tunayoishi yapendeze, yawe mazuri. Kama unapata kipato, unapata fedha. Serikali imeingia gharama kubwa kuweka pembejeo kwenye ruzuku, kipato chako kimeongezeka, fedha imeongezeka. Je, ile pesa inafanya nini? Leo niwaulize wakulima wa kahawa, tumbaku, korosho. Ukiangalia korosho, kama tumeuza labda tani 400,000, 5, 6 kwa shilingi 4,000 kwa kilo, zimekwenda labda shilingi trilioni 2 katika eneo linalozalisha korosho. 80% inazalishwa mkoa wa Mtwara. Je, nikienda pale Mtwara hizo pesa tunaziona?
Kama hazionekani zinaenda wapi? Na kama hizo pesa hazileti maendeleo na mageuzi ambayo yatafanya kilimo kimtamanishe kijana wa Tanzania kuingia kwenye kilimo, kwa sababu korosho imembadilisha mkulima ambaye alikuwa anamuona hali yake ni duni, lakini kutokana na juhudi ambazo zimefanyika amepata kipato kikubwa, ana nyumba bora, anasomesha watoto vizuri, wana afya nzuri, wanapata matibabu, wana bima, yani vile vitu ambavyo kuna runinga pale ndani, anaweza akaangalia mpira, anaweza akapata elimu, shule anayokwenda ina vifaa, hahangaiki kama ilivyokuwa awali. Kijana atatamani kuingia kwenye kilimo. Hivyo ndio vitu ambavyo vinafanya kilimo kiheshimike. Kwa hiyo imefika wakati sasa wa kuelimisha kuhusu elimu ya matumizi bora ya fedha ambayo mkulima ameipata kutokana na uwekezaji ambao umefanyika kwenye sekta ya kilimo. Asante sana.
Nakushukuru sana Bwana Kirenga na nawashukuru sana wazungumzaji, kwa kweli mmeongea vizuri mno, na bila kujaribu kusummarize mambo mlioongea kwa sababu ni mengi, ila mimi nimepata mambo kadhaa ambayo ningependa labda niyaweke pamoja kama sehemu ya kukamilisha huu mjadala. Moja, tumepiga hatua katika kilimo, tumeona kwenye documentary, lakini tumeambiwa tija bado ni ndogo, na matokeo yake bado tunatumia pengine ardhi kubwa kulima mazao machache, ambayo tungeweza kutumia ardhi ndogo ili kuweza kupata mazao mengi sana. Lakini linalolingana na hilo la ardhi, kwa kweli ili swala la ardhi ya kilimo limekuwa ni la muda mrefu. Niliwahi kuwa mkurugenzi wa sera na mipango pale kilimo, nililikuta nalo na mimi nikaondoka nikaliacha. Kwa hiyo ni swala kubwa la kisera linalohitaji mjadala na namna ya kulitatua. Swala hili la elimu la lishe tunatakiwa kufikiria pasipo na box, sio outside the box, kwa sababu outside the box ina maana lipo, sio? Natakiwa tulivunje vunje, tulitupilie mbali, tufikirie njia sahihi za kufanya. Tunazo solutions zipo kwenye vyumba vyetu vya utafiti, tuzitoe tuzipeleke kwa jamii na tutoe elimu. Revocatus ametupa challenge, yale mabasi yale treni tunaweza tukazitumia zote. Tudadisi, twende TISEZA, fursa za uwekezaji ziko nyingi, lakini teknolojia kuna fursa nyingi kwa sababu bado tuko chini, lakini wale waliofanya vizuri waonekane na waonyeshwe kwamba tunatakiwa tuwaone na wengine waweze kujifunza. La mwisho kabisa, tunaondoka hapa tukiwa na commitment kubwa mbili, na baada ya kusema nitaomba muwapigie hao hizo commitment kubwa makofi. Ya kwanza, Jacqueline ametuhakikishia ifikapo mwaka 2030 sekta ndogo ya, sio ndogo tena, tasnia ya horticulture itakuwa inatupa 2 billion US dollars ya export. Tupige makofi kwa mwaka. Kwa hiyo tutaziona kila mwaka ifikapo mwaka ule. Lakini la pili, tumehakikishiwa hapa mwakani tutakuwa tunajitosheleza kwa sukari. Kwa nini tusipige makofi? Basi niwashukuru sana kwa kutusikiliza. Kwa nimeona nimalize na hizo habari njema ili wote tuondoke tunazikumbuka kama sehemu ya mjadala huu. Niwashukuru sana, tunaweza tukashuka, na niombe makofi wakati wanashuka. Asante sana.